Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Kama wewe ni mgeni na kwa mara ya kwanza unatembelea channel hii, basi nikuombe ni vyema ukasubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Sasa hivi moja kati ya story kubwa sana ambayo imekuwa ikitrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni swala zima la Matha Mwaipaja pamoja na familia yake, nikimaanisha mdogo wake ambaye wengi tunamfahamu kama Beatrice Mwaipaja pamoja na mama yake. Kumekuwa na minong'ono mingi sana namna ambavyo watu wamekuwa wakimwataki, lakini pia wakizungumza mambo ambayo pengine sisi tulikuwa tuyafahamu kuhusu maisha ya Matha pamoja na yule binti ambaye anaishi naye ambaye wengi tunamfahamu kama Joan, ambaye kwenye page yake ya Instagram anajiita Joanita Mwaipaja na vitu kama hivyo hapo. Sasa watu wamekuwa wakimwataki, lakini pia waimbaji wengine wa Injili wamejitokeza kumkingia kifua. Lakini tamko ambalo amelitoa Rose Muhando, ambaye pia yeye ni mwimbaji wa nyimbo za gospel wa kitambo sana na ni mkongwe, naweza nikasema hivyo. Kitu ambacho amekisema, amemtetea Matha kwa kusema kwamba tusimhukumu tu kwa yale ambayo tunayasikia. Pengine tungekuwa karibu naye tungefahamu mengi zaidi, lakini kwa kukaa kuyasikia yale ambayo tunayasikiza kwa upande mmoja, hii inaleta tension kubwa sana kuanza kumwataki kwa kitu ambacho hatukifahamu pengine. Anasema kwamba Matha ni mtu mzima na ni mtu anayejielewa, yeye pia alishawahi kufanya naye kazi na pia wana ukaribu mno. So anamuelewa sana Matha. Matha yuko smart sana kichwani mwake. Kwa hiyo kwa hiko ambacho amekisikia au kile ambacho kinachoendelea, anasema kwa upande wake yeye aamini kwamba kweli Matha amekuwa na tabia mbaya kiasi hiko. Kwa hiyo tusihukumu yale ambayo tunayasikia. Kama kuna mtu mmoja mmoja anaweza kupata nafasi ya kukaa na Matha, basi msikilize na upande wa pili. Anasema inawezekana kweli kuna tofauti kati yake yeye na mama yake mzazi pamoja na mdogo wake, lakini tusisikilize upande mmoja. Inawezekana Beatrice ana mambo binafsi na dada yake, kwa sababu kwa upande wa Matha inasemekana Beatrice ndio chanzo cha Matha kuachana na mume wake, kwa sababu Beatrice alitembea na mume wa Matha Mwaipaja. Kwa hiyo hiyo pia ikapandikiza chuki. Lakini kwa upande wa mama yake hatujui nini ambacho kilitokea, lakini bi mkubwa yule, kama ushakumsikia, aliweza kusema kwamba Matha amemtelekeza mtoto wake wa kumzaa ambaye huyu bi mkubwa anaishi naye, lakini Matha ameamua kumchukua mtu baki kabisa ambaye anasema sasa hivi ni mwanae, anasema ni mwanae ambaye wengi tunafahamu kama Joan, lakini ukweli kwamba sio mwanae wa kumzaa. Na Joan mwenyewe amepita kifua mbele na kusema kwamba Beatrice aliweza kumwekea sumu dada yake ambaye ni Matha kwa tamaa ya mali. Yaani kwamba Beatrice ana tamaa au ana wivu wa mali za Matha Mwaipaja. Hiyo ndio imepelekea kutokuelewana baina yake yeye na Matha Mwaipaja. Kwa hiyo sakata hili linazidi kuwa kubwa sana. Kwa upande wa Rose Muhando ameendelea kusema kwamba hivi vitu ambavyo vinaendelea, jamani, tusivipe nguvu hiyo, tusimpe nafasi shetani, kwa sababu namna ambavyo tunayaongelea haya mambo ndivyo shetani anavyochukua nafasi kubwa sana kwenye ugomvi huu, lakini mwisho wa siku amani inakuja kutoweka baina ya familia hizi mbili, kwa sababu kuna mambo ambayo yalipaswa yazungumzwe kifamilia, yani sisi hatukupaswa kuyafahamu ambayo yanaendelea ndani zaidi, lakini kutokana na wao wenyewe wameweza kuyaweka wazi, hususan Beatrice. Beatrice kitu ambacho amekifanya Rose Muhando anasema amefanya kitu kibaya kabisa cha kumkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu angeenda kwenye watu wazima, angewaelezea, wangemuita Matha wajaribu kuzungumza, lakini kwenda kwenye halaiki ya watu na kuzungumza hiki ambacho kinaendelea baina yake na dada yake ambaye Matha, sio jambo zuri, kwa sababu amemfedhesha dada yake, amemdhalilisha. Ile imani na trust kwa watu imepotea sasa hivi kwa Matha. Lakini Matha mpaka sasa hivi hajasema kitu chochote kwenye hiki ambacho kinaendelea. Je, nini maoni yako mwana Cliff Media kwenye hiki ambacho kinaendelea? Mimi nikuombe tu unaweza kucomment chini ya video hii, lakini pia unaweza kulike, kushare video hii na wengine pia. Hii ni Cliff Media. Ciao.